Saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive. Vya kiatu kinakaa upande. Receive. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kazi. Mwambie uwe na discipline na fedha. Vinginevyo utaendelea kutapeliwa kila siku. Mama mmoja alikuwa analia Tanzania, ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba? Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba. Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza. Magari ni uvivu wa kutembea, vitu vingine hivi ni nini, lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu. Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio maana fedha zikikutembelea, je, ndio baraka za kwanza. Nyumba una mahali pa kuvihifadhi. Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Yaani wengine, yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani hivi tunavyoongea anaishi nyumba ya amepanga aliyekuwa na nyumba. Mama nyumba. Yaani Mungu alikupa gajinga. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumba ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudampa. Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwani kila mwanaume anayepata ananiacha? Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha? Walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akishakupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana.
Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini, una amani tu. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Kwa kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saluni. Unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba. Unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka. Unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa? Usitafute mchawi. Usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Unatafuta mizimu ya wazee. Nafikiri ndio imefanya nisifanikiwe. Yaani hukai kufanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje. Huo muda huna, una muda wa kutafuta mizimu ya mababu. Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa. Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nguvu za Mungu zina network yake. Huwezi kuondoka kwenye network ya Safaricom utegemee bado utapiga simu. Kwa hiyo sema umoja ndani ya familia, tunamaanisha kwamba mnapokaa pamoja kwa umoja ni rahisi kuyafikia mafanikio yenu. Usikubali shetani aanze kukutenganisha na ndugu zako. Unaanza kujenga chuki tu, mdogo wangu huyu simtaki, huyu si nani simtaki, huyu si nani simtaki. Huyu nafikiri ndio ananisababisha mikosi. Huyu ndio nafikiri si nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Hasa kama ya kwako inang'aa, si ing'alishe isafishe na ya huyu. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatumia nyota ya mwenzako, kwa hiyo wewe huna. Hasa kama wewe Mungu yuko ndani yako, giza linakutawalaje? Kama kweli una Mungu hapo ndani, kwa nini hao wanapata nafasi ya kuharibu maisha yako? Alafu ukija kanisani, Simba wa Yuda anaunguruma, wakati kule anashindwa kuunguruma. Yaani Simba wa Yuda anaungurumia kanisani. Mimi hii nyumba siwezi kuisha. Kwa nini? Hii nyumba naona maruerue. Hii nyumba nafikiri imezinduka, tunaheshimu mwana wa Mungu. Tulitegemea wachawi wakukimbie, wewe ndio unafyatua mbio. Alafu unakuja kanisani unasema Mungu ni muweza, Mungu hawezi kushindwa na lolote, wakati ulishakimbia kwenye fret. Unatupa mashaka na wokovu ulionao. Unatupa mashaka kwamba yawezekana hujaokoka bado, umeshika dini. Unajua dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mtu aliyeokoka na Kristo, aliokolewa na Kristo, Biblia inasema amefanyika mwana wa Mungu. Yeye ni mboni ya jicho la baba yake. Mahali popote alipo, weza wa Bwana uko juu yake. Jicho la Bwana linamtazama. Mungu yuko tayari kutenda miujiza kupitia yeye, maana yeye kuna connection na Mungu. Lakini watu wa dini wao wako tayari kutimiza matakwa ya dini. Ndio maana ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu.
Ukamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, ukamletea visuti suti vinini, ukamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti kwamba kwa unavyonitunza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza akashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe. Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge. Watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea. Moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes. Ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana ya kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndio haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani amenyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana.